Agape ina maana gani? Ina maana ya upendo usio na sababu, unconditional love. Ninakupenda sio kwa sababu umeniahidi cheo. Ninakupenda sio kwa sababu una pesa. Ninakupenda sio kwa sababu una elimu. Ninakupenda sio kwa sababu ni mrembo kama mimi. Unaweza kuwa na rafiki, watu wote wanakushangaa. Rafiki yako ana matege, lakini wewe una umbo la kibinti. Lakini rafiki yako. Kwa nini? Upendo ndio unakuunganisha naye, sio sifa zake za kibinadamu, sio namna anavyoonekana. Kuna watu hata sasa hivi hapo umechagua mtu wa kukaa naye kwa sababu ya muonekano, picha ikipigwa asije akaniharibia picha. Kuna watu you can't match here, yani hauwezi kukaa na mtu mwingine hapa kanisani, yani hauwezi kukaa naye meza moja, na wote mnasali kanisa moja na hamwezi kuelewana. Jifunze kuchukuliana na watu. Watu ni watu tu. Kama unataka mbingu isiyo na shida, nenda mbinguni, wai kiwanja. Lakini as long as unaishi hapa duniani, utakutana na sampuli za watu wote wanaoumiza, wanaokera. Lakini mtu jasiri na mtu mwenye nguvu ni mtu anayeweza kuhandle mikiki. Jana nilikuwa naongea na katibu. Katibu akaniambia, "Pastor, unaweza kusolve mambo kirahisi sana." I learned, nimejifunza kwenye maisha yangu. Unaweza kuhandle vitu na unaweza kuvipangilia kila kitu kikae mahali pake, hata kama una pesa, hata kama una nini. Ujue pia hilo ni somo ambalo watu wanapewa degree. Inaitwa problem solving au conflict, ile so, nani kwa inaitwa conflict nini? Si, uwezo wa kusolve migogoro. Watu wanasoma wana PhD lakini bado hawezi kusolve migogoro, kwa sababu kusolve migogoro sio matukio ya elimu. Ni ability ambayo Mungu anakuzaa nayo, lakini wewe mwenyewe unaikuza. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna mtu ananielewa? Kuna kozi inaitwa catastrophe management. Wangapi mlisha au hata huko chuoni naitwa wanafundisha bedi PPM na bedi Adman. Ushakuwa wale ambao mmesoma hiyo kozi, hebu nyosha mkono. Umesoma catastrophe management na pale. Catastrophe management. Sasa unaweza ukasoma lakini ikitokea catastrophe kwenye ndoa yako ukashindwa kusoma. Kuna kipindi hata kama sisi ni wanaume, ili kuleta management inapotokea catastrophe kwenye ndoa, unapiga magoti kwa mke wako. Unaambia samahani. Muulizeni mama mchungaji, nimepiga magoti mbele zake mara nyingi. Sijisifu, huyo hapa, muulizeni. Ili tu hii catastrophe ipite. Ili tu maisha yaendelee, sio kujidharaulisha. Huo ndio baba na wanaume. Wanaume sio kuzua migogoro na migogoro, ni uwezo wa kusolve problems. Sema ndio kubwa. Sasa can you imagine? Pastor kama mimi, upasta wangu na uachia hapa hapa. Lakini kwa sababu kama ndoa yangu ina migogoro migogoro, can you imagine mimi nitahubiri kwa la? Kwa hiyo ni lazima mimi hapa nipambane, kwa sababu mimi ndo nina huo wito wa kichungaji. Nipambane, nisolve ili na mimi niwe na amani ya kuhudumia kusanyiko la Mungu. Kwa hiyo kusema samahani ni kitu kirahisi sana kwangu mimi kutoka kusema nimekosa, haya basi yaishe. Huyo ndio mwanaume mwenye akili asiyotaka migogoro, na sio mwanaume, ndio mtu aliyeokoka. Sababu Biblia inasema usiache jua lini lizame kabla hujapatana na mshtaki wako. Jua linawezaje kuzama na hujapatana na mtu anayekudai? Mwezi hadi mwezi, wengine mko kanisani mwezi hadi mwezi hamsalimiani. No, that is not a Christian. You need agape love. Unahitaji upendo wa agape tena. Kanisa lirudi katika upendo wa kwanza. Mwangalie jirani yako, muulize una agape? Mtu anasema, yaani mimi mtu asiniguse. Usiniguse kabisa, utaiona rangi yangu. Don't touch me. Tusikuguse kwa nini? Kama hutaki kuguswa, nenda kaburini, kule hamna atakaye kugusa. Yesu atusaidie sana. Sijui kama kuna mtu ananielewa. So agape hii ndio tunazungumzia sacrifice. Mnakumbuka yule Msamaria? Kulikuwa na mtu ambaye alipata majeraha, alipigwa na majambazi.
Alafu Yesu anatoa huu mfano akilifundisha kanisa la Mungu kuwa jirani yako ni nani? Mtu mwenye upendo ni nani? Anasema kwamba walikuwa watu watatu walipita, walimuona. Na mmoja alikuwa ni kuhani, mchungaji, alikuwa askofu wa kanisa. Alipomwona mtu pale damu zinatoka, akasema, ni waizangu ibada. Mteteni Yesu. Huyo kashika tenzi la roho anakimbilia ibada. Na mwingine Biblia inasema alikuwa Mlawi. Na Walawi na wenyewe pia wanafanya kazi za madhabahu, ndio wale watenda kazi kanisani. Church addicted people, church boy, church girl. Kanisani huko mwema, mtenda kazi, haleluya. Lakini huna huruma hata kidogo. Huwezi kumhurumia mwingine, huwezi kumfadhili mwingine. Unahitaji hadi mtu akurudishie unachompa. Nasema huyu mimi ndo namuelewa. Muda mwingine tunapanda tusipotegemea kuvuna, lakini tunachokipanda tutavuna. Bwana Yesu asaidie sana. Wewe ukitenda wema nenda zako, usingoje shukrani. Usingoje shukrani. Sacrificial love. Sacrificial love. Unaweza ukatoa. Mimi naweza nikapata hapa hela sasa hivi na yote nikaitoa sasa hivi, nikabaki sina chochote. Lakini Mungu kwa sababu ya uaminifu wake hajawahi kuruhusu nikae na njaa. Nitakula, nitashiba. Kila mtu anayekuja kwangu mimi kama umeondoka na njaa, huyo ana matatizo yake. Lakini kila mtu atakayekuja kwangu atakula. Na nashukuru Mungu kanipa mwanamke ambaye sio mchoyo. Na pigieni makofi. Ngoja nikwambie, hautanielewa leo upatane na mwanamke ambaye ni mchoyo. Ndio utakuja kuona dunia ni mbaya. Anakuja mama yako, na mwingine anapenda upande wa mama yake tu, upande wa kwao tu. Akija ndugu ambaye sio kwao, hiyo siku anabadilika. Hata kama anataka kupika pilau atapika ugali na maharage. Lakini sivyo alivyo mke wangu mpenzi. Kwa kweli yeye anaweza akapika watu wakala hadi namuuliza hivi jungu lote mnalipeleka wapi? Lakini anapika atawagaia hadi watu kwenye viotipoti. Haya, nendeni. Kwa sababu mimi nina huo moyo, kwa hiyo siumii hata nikiona anafanya. Lakini kama na mimi ningekuwa na moyo hivyo afu yeye anafanya hivyo, hiyo siku ndani hatuelewani. Na mimi chakula anachokitoa hivyo unajua tunapata wapi? Sidhani yeye kama kuna siku nilimwambia hayo maneno. Kwani nashukuru Mungu kwa sababu amenipa mtu ambaye ananipa hiyo amani. Sababu mimi napenda kutoa. Na hata mwenyewe anajua naweza nikapata hela, akija kuniambia naomba hela, ningemwambia sina. Sasa yani hapo tayari wameshakuja watu mmewasaidia. Kwa sababu anajua ya kwamba nina huo moyo. Kwa hiyo anajua kuniwahi kabla hela hizo sijazitawanya. Yesu asaidie sana. Mwambie jirani yako unahitaji upendo wa agape. Huu ni upendo wa kujidhabihu. Yaani unajidhabihu na utegemei kitu chochote. Unasema tu ninatoa kwa sababu Mungu alijitoa kwa ajili yangu na mimi najitoa kwa ajili ya ndugu zangu. Utegemei chochote in return. Huu hapa ni upendo ambao ni selfless. Ule wa kwanza ni selfish, huu hapa ni selfless. Ni upendo ambao sio wa umii, ni upendo ambao unapenda kutoa kuliko kupokea. Na Yesu anasema heri nini? Kutoa kuliko nini? Kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yakobo anasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi. Na ukisoma mstari wa 17 anasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu, hushuka kutoka kwa Mungu wa mianga, ambaye kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Mungu akikupa amekupa, wala hawezi kujuta, maana karama ya Mungu haina majuto na wala baraka zake hazichangamani na huzuni. Mungu akikubariki ndio maana utabagaza hizo baraka, lakini Mungu ameshabariki. Wewe tu ndio utaenda kutoa hesabu. Bwana Yesu asaidie sana. Mnanielewa watoto wa Mungu? So it's very hard to love without love of God. Ni kazi ngumu sana kupenda bila upendo wa Mungu. Kwa sababu upendo wa agape inategemea kama una upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ndio unakupa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. So katika kitabu cha Warumi 5:5, Biblia inasema Tumaini alitayarishwi, maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa ndani yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu is the one who imparts in us the love of God. Upendo wa Mungu unamiminwa na Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu, mimina upendo wako ndani yangu. Sema mimina upendo wa Mungu ndani yangu. Sema tena, mimina upendo wa Mungu ndani yangu ili niweze kutoa vilivyo vyema. Kwa ajili gani unatoa upendo nusu nusu? Kwa sababu hujamiminiwa pendo la Mungu. Pendo la Mungu linatoa cha pekee. Kwa maana Mungu aliupenda hata akamtoa mwanae ili kila amwaminie. Tumejifunza hapa wito wa Ibrahimu, anaambiwa mtoe mwanao pekee, na anatoa without any expectation. Ibrahimu hajawahi kuona popote mtu akitoa na kurudishiwa, yaani atoe mtoto tena aliyomsubiri, lakini kwa sababu ya upendo, upendo unakusukuma kutoa. We hauwezi kutoa kwa jirani yako kama huna pendo la Mungu. Na ndio maana mimi nakuombea leo Mungu akubatize kwa upendo wake, ili uweze kutoa vilivyo vyema, ili uweze kutoa mashauri mema, ili uweze kutoa maamuzi mema, ili uweze kuwapa wengine vipawa vilivyo vyema. Bwana Yesu asaidie sana. Am I talking to somebody here? Ninaongea na mtu. Katika kitabu waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 3:16-18. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:16-18. Biblia inasema, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Kwa hiyo tunalifahamu vipi pendo? Ili uweze kulifahamu pendo kamili, ni lazima umuone yule aliyotoa pendo. Kwa hiyo unawezaje kufahamu pendo? Biblia inasema katika hili tumelifahamu pendo, maana yeye aliutoa uhai wake na sisi imetupasa kutoa uhai wetu. Kwa hiyo tunafahamu pendo kwa kuangalia aliyejitoa ambaye ni Yesu Kristo. Kama tunaona Yesu Kristo alijitoa kwa watu wasiokuwa wanampenda, na sisi pia tunatakiwa tujitoe kwa watu wasiopenda, na ndo hapo tunajua kuwa na upendo. Upendo wa kweli unajaribiwa katika maudhi. Kama hakuna mtu aliyekuudhi, wewe usiseme mimi nina upendo. Ngoja mtu atokea kukere ndio tutajua una upendo au una upendo, una fake au unamaanisha. Na mimi kuna watu ninaombea hapa wanaosema nina upendo, wakutane na kizingiti kimoja katika maisha yao, alafu ndo atajipima level ya upendo. Niliwapa mfano wa mhubiri mmoja Kenya aliyesema, namshukuru Bwana, nilikuwa na hasira zimeisha. Mungu akasema, unajifanya zimeisha, bado hicho sio kipimo. Yaani hauwezi ukasema eti hasira zimeisha, unakutana na wapendwa kanisani, mnaimba mapambio, unatoka unarudi nyumbani, unasema hasira zimeisha. Mungu akasema nitakuletea kivuruge. Wakati amepanda daladala anaenda kanisani, kondakta akaja akamwambia naomba nauli, akampa. Baada ya nusu saa kondakta anapita tena, naomba nauli, akasema nimeshakupa. Akasema nyewe walokole, una Biblia kubwa, una tai kubwa, una suruali pana, lakini ni muongo sana. Umenipa saa ngapi? Ile yote Mungu aliruhusu kwa sababu Yesu alitoka kujigamba huko kwa wapendwa, yaani sasa hivi sina hasira. Mungu akasema sasa nitakuletea kipimo. Akasema yani nitaweka tai pembeni na Biblia pembeni, nikushughulikie kwanza. Alipomaliza kusema haya maneno, Roho Mtakatifu akamwambia, ulisema huna hasira, hizo ni nini? Hizo ni nini sasa? Ulisema una upendo, hizo chuki zinatoka wapi? Ulisema umebadilika, mbona umechukia tena? Ulisema sasa ni kiumbe kipya, hilo tusi limetoka mdomo gani? Kuna watu Mungu anawaita ili mkarekebishe vinywa vyenu, na hawezi kukuita kwa watu watakatifu, atakupeleka katikati ya watu watakao kukera ili apige msasa wokovu wako. Na ndio maana sisi ni nuru kwenye giza, hatuangazi kwenye nuru, tunaangaza gizani, ili ku-exercise, kupima mizani level yetu ya wokovu. Am I talking to somebody here? Love is giving. Can you imagine? Unajua mimi leo nimelala saa 9 na mama mchungaji hapa. Nimelala saa 9. Yaani yote kwa sababu ya upendo. Nafikiria hao wana sina wala jana nikaandika kwenye group. Nachoka baba yenu, lakini yeye mkuelewa.
Mkajua tu namuiga Mwandambo Clement. Lakini ukishakuwa pastor, kama kuna jambo la mshirika linaendelea vibaya au kuna mambo hayaendi sawa sawa, yani wewe unabeba ile burden. Na ndio maana Biblia inasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, kwani Yesu alikuwa ni kuhani mkuu. Kwa hiyo yale masikitiko tuliyokuwa nayo Yesu aliyatoa, alikuwa anayasikia mwilini mwake. Yale maumivu alikuwa anayasikia ndani yake. Ukiwa mchungaji, maumivu ya washirika unayabeba kwenye mwili wako. Kama hawana raha, na wewe utakosa raha. Kama kuna washirika wako huko ndio kama wengine leo wanafunga ndoa, hawaelewi hiyo kesho itakuwaje, mambo hayajakaa vizuri. Yaani mimi huku ndo nafili hivyo. Nachoka baba yenu. Aliyachukua masikitiko yetu, alibeba huzuni zetu, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Kama kuna kipindi huwezi kuchukua masikitiko ya watu, bado hauko katika level ya upendo. Upendo unabeba maumivu ya wengine. Upendo unalia na wanaolia. Upendo unatamani hata mwingine asilie au kumsaidia machozi yake. That is love. Upendo uko tayari kutoa. Sitaki kuzungumza mambo mengi kwa sababu most of the people here they know that the pastor is the pastor of love. Na namshukuru Mungu kwa neema amenipa, kwa sehemu ninaweza kuonyesha upendo. Nimesaidia watu kadhaa, watu wengi, wengine atakiwa watupie vitu vya nje, wengine wafungiwe, lakini unaenda hadi unabidi uende sasa kumwomba baba mwenye nyumba, samahani, naomba umsaidie siku hii apite tu hizi siku mbili. Mtu anambia basi nakusaidia mwezi mmoja, mwambie hakuna nia kuendelea alafu sasa ninakuombea. Kelima, unajua watu wengi sisi walokole, mtu akija na shida anambia nikuombee tu. Kuna mambo mengine yanahitaji maombi. Pesa ni jawabu la mambo. Kitu kinachohitaji pesa, fire na power haifanyi kazi, inahitaji pesa. Na ndio maana pesa ni nguvu. Kama vile upako ulivyokuwa nguvu, kama vile maarifa yalivyo nguvu, pesa pia ni nguvu. Ndio maana unahitaji pesa wewe. Huyu aliyesema amina apate pesa katika jina la Yesu. Hadi ushangae, hadi wabibi wenzako wakuonea wivu. Waseme nini kimetokea katika maisha yako, lakini utaambia ni Bwana tu. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo sasa katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi, imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. 17. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake? Unawezaje kusema una upendo wakati umezuilia tu riziki ndogo tu? Unawezaje kusema una upendo na umezuilia riziki ndogo? Ndugu yako analala njaa, hana nguo, hana nini. Wewe ngoja, uje kanisa linahubiri mambo makubwa makubwa, linaacha kudili na misingi. Na ndio maana kanisa limepotea. Unafundishwa tu kuingia ulimwengu wa tisa wa rohoni, lakini huyo mtu ni mchoyo. Baada ya kuingia ulimwengu wa tisa wa roho, akakutana na malaika, akakutana na mashetani. Mwangalie jirani yako, mwambie una upendo. Sio una tamaa, sio una uchawa, una upendo. Bwana Yesu asaidie sana. Taifa la Tanzania tumekwama kwa sababu tumekosa upendo. Sababu ukiwa na upendo hauwezi kumsingizia mtu kesi. Ukiwa na upendo hauwezi kuteka mtu. Ukiwa na upendo hauwezi kumpiga mtu risasi. Ukiwa na upendo hauwezi kwenda kuchoma kituo cha mtu cha mafuta. Ukiwa na upendo hauwezi kwenda kubeba mitungi ya gesi ya watu. Both governmental officials na sisi raia wote tumekosa upendo. Kwa hiyo tunachohitaji nchi yetu ibatizwe katika upendo. Ndio tutatoka tulipo. Nataka niwaambie hata kama vikae vikao na nini, hatuwezi kutoka hapa. We need love. Tunahitaji watu wenye dhamiri safi kabisa. Sio watu wanaotaka vyeo. Hatuwezi kumwamini mwanasiasa. So mwanasiasa naye anaweza akawa labda kwa sababu ya ajenda zake. Tunahitaji Mungu atubatize kwa upendo, tusolve hii migogoro. Hapo kusema amina hamwezi kwa sababu na nyie upendo wenu umenyonywa. Sasa pastor, unajiamini humu ndani kukiwa na wale watu? Wale watu na wenyewe wanabatizwa na upendo hivi ninavyozungumza.
Kama umekuja kunipeleleza, mimi nahubiri injili iliyonyooka. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunahitaji love. Una riziki ya dunia, unawezaje kumzuilia mhitaji? 18, watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi. Sema nakataa kupenda kwa neno na kwa ulimi. Sema tena. Unaposema ndio Mungu anakusaidia. Sema nakataa kupenda kwa neno na kwa ulimi. Sema kwa kumaanisha. Kupenda kwa neno la ulimi ni mtu anakupa maneno tu. Yaani nakupenda. Yaani hakuna kama wewe. Yaani dada wewe nakupenda sana. Yaani mama mchungaji nakupenda. Yaani sasa kwa kweli unatubariki. Lakini ukishampa kisogo, is talk different. Baada ya siku mbili umemkera, anaongea tofauti, yule ni mtu mbaya sana. Lakini alipanda vitu vingi sana ndani yako vizuri. Kwa nini ubadilishe ubaya wake kwa tukio moja? Uzuri wake kwa tukio la ubaya wa siku moja? Anasema tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kwa kweli. Sema kwa tendo na kwa kweli. Sasa unaweza kaniambia pastor, tendo najua mnajua ni matendo kuonyesha utendo, lakini kwa kweli ni nini? Mimi si ninaongozwa na kweli ya Mungu, ninaongozwa na sauti ya Mungu, ninaongozwa na neno la Mungu kupenda. Sipendi kwa hisia, sichukii kwa sababu nina hisia za kuchukia. Upendo wa Mungu utanigaidi. Hasira zangu zitakontroliwa na pendo la Mungu na kweli ya Mungu. Kwa sababu Biblia inazungumzia uwe na hasira kiasi, lakini usitende nini? Dhambi. Maana hasira ukawa hasira ukawa. Sasa kwa sababu leo tunataka tuondoe upumbavu, mtazame jirani yako, mwambie una hasira, mwambie kama unazo wewe ni mpumbavu. Leo ondoa hasira zako. Hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. Wakati wenzio wanasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi, wewe umeweka hasira, umeweka chuki, umeweka kisasi, ushindwe. You will never be a Christian. Hauwezi kuwa Mkristo imara ambao umejaza chuki na hasira ndani yako. You need AGAPE love. Unahitaji kubatizwa tena na pendo la Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu peke yake. Tazame tena jirani yako, mtikise sasa. Mwambie jirani, mwambie jirani yangu, mwambie jirani yangu, hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Sema upumbavu wowote ulio ndani yako jirani, kwa sababu ya hasira, leo ninauondoa kwa jina la Yesu. Haleluya. Hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Ni upumbavu kukaa na kisununu cha wiki nzima kisa mtu alikukera mwezi uliopita, wiki iliyopita, uko nao leo. Wakati Biblia inasema tuwe na hasira lakini tusitende dhambi. Na Biblia imekupa kipimo ya kwamba jua lisizame. Ya kwamba tunajua una ubinadamu wewe unaweza kuchukia, lakini jua lisizame basi uchukie masaa mawili. Masaa matatu alafu basi baadaye uachilie. Unawezaje kubeba mtu wiki nzima, mwezi mzima, miezi mitatu? Huo ni nini? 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 Hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. Kuna kipindi neno la Mungu jamani ni upanga. Hebu nisaidie kupruni hivyo vitu vilivyokaa ndani ya moyo wako. Vinakuzuilia kuona uso wa Mungu, vinakuzuilia kusikia sauti ya Mungu. Na ndio maana mtu anasema nimesikia lakini sielewi, nimeota ndoto lakini imeyeyuka. Inaweza kuyeyuka kwa sababu ndani umejaza vitu. Kuna kelele nyingi sana. You never see clearly, you never hear clearly. Hauwezi kusikia sawa sawa kwa sababu kuna upumbavu, kuna kelele nyingi ndani yako. Kuna mtu umemshikilia. Kuna baba yako alikwambia hivi, oh sina hela, Nini ukachukia. Umekuja chuoni huku una hasira, kaka yako ana uwezo wa kukusaidia na kukupa hela, umechukia. Na unategemea kumuona Mungu hii semester GPA yako ipande. Utashangaa unaingia darasani na uelewi mwalimu anachofundisha mwanzo hadi mwisho. Unaondoka darasani unaanza kuambia hivi leo tumefundishwa nini? Mimi sikuelewa kitu. Kwani ndani ya kichwa chako kuna upumbavu mwingi wa hasira, upumbavu mwingi wa uchungu, kwa sababu watu wamekujeruhi. Mwanaume alikujeruhi tangu ukiwa sekondari, akakuumiza hadi leo uko chuo kikuu bado umemshikilia. Leo kuna watu leo mnaenda kupona katika jina la Yesu. Namuona wewe na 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 wewe. Unaenda kupokea uponyaji wa roho yako. Hebu tumuone Yesu. Yesu licha ya mambo yote haya, lakini akasema Baba wasamehe. Hatuwezi kuvuka kuingia mwaka mwingine kama tuna mauchungu na mahasira na maghadhabu na tabia zisizofaa ndani ya mioyo yetu. Linda sana moyo wako kuliko chochote ulindacho, maana ndipo itokapo chemchemi ya nini? Ya uzima. Moyo ni mdanganyifu sana, una ugonjwa wa kufisha. Ni nani aujue moyo? Lakini Mungu anachunguza moyo. Na leo Mungu kwa kuchunguza moyo amelituma hili neno kwenye moyo wako. Usikiapo neno hili usifanye moyo wako kuwa mgumu. Sijui kama mnanielewa watoto wa Mungu. Kuna watu wana hasira na baba zao, kuna watu wana uchungu na waume zao, kuna watu wana uchungu na watoto wao, kuna watu wana hasira tu na wachungaji zao. Yamkini yupo hapa kanisani, lakini kuna mchungaji ameweka moyo. Wewe hata kama umehama kanisa, haujahamisha moyo. Pona huo moyo, kama unahama uhame ukiwa na moyo safi. Sio unakimbia kanisa hili kwenda kanisa B kwa sababu umeumizwa. Kwa hiyo people, kabla ya kuanza kuomba mambo mengi, tunahitaji zaidi toba kuliko hata hayo maombi unayoomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Na naona Daudi katika kitabu cha nikimbie muda umeenda. Kitabu cha Zaburi ya 51 mstari wa 16 na 17 anasema, maana upendezwe na dhabihu au ningeitoa, wewe ulizii sadaka kuteketezwa. Dhabihu ya Mungu ni roho iliyovunjika na moyo uliovunjika na kupondeka. Mungu huta udharau. Zaburi ya 51 16 na 17. Kwa hiyo kuna mtu anasema labda nimetoa ile sadaka yangu kanisani, Mungu ataenda kunionekania. Mungu anasema sadaka yako si chochote si lolote, kwa sababu moyo wako hujavunjika, moyo wako hujapondeka, hujaachilia, hujasamehe. Hata kama ujenge kanisa, ujenge msikiti, ujue kwamba Mungu ataikumbuka sadaka yako, lakini kwa sababu ya hali ya moyo wako, hiyo sadaka yako itakuwa si chochote si lolote. God is after the broken hearts. Mungu anataka moyo uliovunjika na kupondeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara nyingine mguse jirani yako, mwambie jirani, pondeka moyo wako. Mungu anatafuta moyo kama huo uliovunjika na kupondeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema dhabihu za Mungu sio pesa. Tumesema dhabihu ya upendo, eh? Ndio kitu sasa. Kwa hiyo dhabihu ya upendo sio pesa. Anasema hapa dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. Ni kweli makanisani tunataka sadaka. Jamani, sadaka ya kujimaliza, jamani, sadaka ya nini nini, utataja kila aina za sadaka, lakini kama mioyo ya watu ni mibovu, hiyo dhabihu haiwezi kuleta matokeo. Haiwezi kuleta matokeo. Sasa watu mna upendo wa aina zile saba zote unazo wewe. Upendo wa filia, upendo wa slot, upendo wa mania, wote unao wewe. Alafu unataka kumuona Mungu. Mungu haongozwi na upendo wa hizo saba, anaongozwa na upendo wa agape. If you want to see God, kama unataka kumuona Mungu, kama unataka kula na kunywa na kulishwa na Mungu, uwe na upendo wa agape. Na vile kweli. Si vizuri kutoa ushuhuda, lakini nitoe ushuhuda. Sababu Mungu ametenda kitu. Wiki hii nilimwambia katibu wangu, tunajua tumekuja hapo nje tumeona kidogo tumebadilika hapo. Of course, nikasema kwamba nimepata hiki kihela cha kwangu binafsi kingine mfukoni, nikatoa. Yote nikatoa. Nikaongezea na nyingine hapa sadaka, tukasema tutengeneze hapo. Na nilifanye tu kitu kwa Mungu. Sihitaji mchango wa mtu, sihitaji nini, nikafanya. Unajua nilipofanya tu nimemaliza, hata naendelea kufanya, akaja mtu mmoja mpagani.
A Muslim. Hao vijana hapo wanaotengeneza bodaboda Waislamu. Wakaja, akaja moja kwa moja ofisini kwangu. Mlango tumeacha wazi, kaja mchungaji, mchungaji, na mimi ninaunga juhudi. Na kwa kweli hii hapa itumike hata kama kununulia maji na nini. Akanipa Msimbazi pale. Nikasema this is language of God. Hii ni lugha ya Mungu anayozungumza. Hajawahi kuingia ofisini kwangu. Why amekuja direct na amenipa pale na amenipa pasa, mimi naenda. Nikamwambia subiri. Nataka nikutamkie baraka. Nikamtamkia baraka si kwa jina la Mtume Muhammad, kwa jina la Yesu. Sasa unadhani hapo nimeshafanya nikiwa nimetoka hapa sina hili wala lile. Nikafika nyumbani kwangu usiku, maana nilishinda hapa mchana kutwa. Nafika pale nakuta mifuko miwili ya simenti, nakuta tiles zimekaa pale maboksi 6. Mtu aliyoleta nauliza ni nani, sielewi ni nani. Nikasema basi ingizeni vikae hapa ndani. Sasa jamani, upendo unalipa au ulipi? Ukifanya vya Mungu, Mungu atafanya vya kwako. Mungu anahitaji moyo, na ndio maana hata kutoa nini ni moyo. Shika jirani yako. Kama jirani yako ameamka, hebu tafadhali, hamna mtu kulala katika hii hali, hata kama umekesha usiku kucha, unisikilize neno ambalo Roho asema na moyo wako. Hata kama umelala saa 9, mimi hapa kwa upendo nimelala saa 9, saa 11 nimeamka. Nimeamshwa na majogoo yangu pale nyumbani. Kokoriko. Nikasema kumekucha, hata kama nataka niamke saa 12. Nikaamka na niko hapa. Na nitaendelea kukaa hapa mbele. Huu si upendo? Sichoki baba yenu kwa sababu ya upendo wa Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Dhabihu ya Mungu ni roho iliyovunjika na moyo uliopondeka. Na anasema Mungu hata udharau. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, disappointment is not the end of your life. Maumivu, kukatishwa tamaa, kuumizwa, kujeruhiwa sio mwisho wa maisha yako. Because God can cause disappointment in order to cause appointment. Bwana Yesu asaidie sana. Mungu anaweza akaruhusu maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, hata kama nilimpenda mtu kiasi gani, akiondoka katika maisha yangu siwezi kurukwa na akili. Hata kama ulimpenda mchumba kiasi gani, akiondoka katika maisha yako, tunza akili yako. Maana akili yako iliyo smart inaweza kumleta mwingine atakayeona una usmart wa akili na atakuwa maisha yako. Don't lose your mind, hold your mind for something better to come to your life. Because if people come to your life and anaona akili yako haina utulivu, umerukwa na akili, hawezi kukaa kwa sababu anajua utamvuruga. Kwa hiyo mtu akiondoka katika maisha yako, tunza akili yako. Sijui kama mnanielewa. Iwe ni rafiki, iwe ni mchumba, iwe ni mke, iwe ni mume, ameondoka, lakini usirukwe na nini? Kwa sababu huyo sio mzee wa siku, kwa sababu huyo sio mkate wa uzima, kwa sababu huyo sio maji ya uzima, kwa sababu huyo sio niko ambaye niko. Yupo anayekupenda. Anasema hata baba zako akikutenga, hata kama wazazi wako wakuchukia aliyekuweka tumboni, lakini yeye hawezi kukuacha wala hawezi kukupungukia. Yeye anao upendo wa kweli. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Ngoja nikimbie nimalize. Biblia inazungumza katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2:19. Biblia inasema walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa kwetu pamoja na sisi. Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba sio wote waliokuwa wa nani? Wa kwetu. Kuna mtu mwingine katika maisha yako anaondoka ili Mungu kukufunulia kuwa hakuwa wa kwako. Usiwakumbatie watu ambao Mungu anaondoa katika maisha yako. Have a heart of releasing, the heart of yielding. Tuko pamoja watoto wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema walitoka kwetu lakini hawakuwa nini? Maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja na sisi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba sio wote waliokuwa wa kwetu. Sio wote, sio kila aliyopita katika maisha yako anatakiwa kukaa katika maisha yako. Wengine ni wapitaji katika maisha. Kuna Wengine wamekuja kukufundisha adabu tu. Kuna wengine wamekuja kufundisha uvumilivu. Kuna wengine walikuja kuondoa kiburi chako wakakusababisha nawe ulie, maana ulihisi ya kwamba utakuja kutoa chozi. Mungu anasema ngoja nimfundishe alie ili ajue kulia na wanaolia. So elewa ya kwamba Mungu akiondoka katika maisha yako, usirukwe na akili wala usiwabebe moyoni. Mungu aliwaleta na amewaondoa wenyewe kwa sababu hawakuwa kwako. Kuna watu leo hamna raha, hamna amani, hamfurahi Mungu kwa sababu kuna mtu kwenye maisha yako ulijua atakaa na ameondoka. Kuna wachungaji hawana raha na depression kwa sababu kuna mshirika walitegemea atakaa kanisani miaka yote, alikuwa ndo anatoa mafungu mazuri ya kumi, alikuwa ndo kiongozi mzuri kanisani, lakini aliondoka kwa sababu hakuwa kwake. Yamkini alikuja kwa majira yale tu. Huyu mchungaji lazima aelewe, lakini wachungaji leo wanakufa na vioo wakisikia mshirika huyu kahamia kanisani, mimi bwana hata uame, kwa sababu nilishajifunza. Yamkini ulikuja kwa wakati fulani, kama kuna kitu ulinisaidia kwa sababu nilikuwa na uhitaji, Mungu ilibidi akutume wewe kama wakili ili unisaidie hicho kipindi, alafu uondoke. Tunza sana moyo wako, tunza sana akili yako. Ni mtaji katika maisha yako yajayo, ni mtaji ambao Mungu anautumia kwa ajili ya kuestablish ufalme wake ndani yako. Kumbuka, ufalme wa Mungu hauko kwenye majengo. Ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, bali unakaa ndani yenu. Sasa ndani yako hauwezi ukakaa ufalme wa Mungu, ndani yako ikakaa chuki, ndani yako ukakaa ufalme wa Mungu, ndani yako ikakaa hasira, ndani yako ukakaa ufalme wa Mungu. Haiwezekani kisima kimoja kikatoa maji ya chumvi na maji baridi. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna mtu nimekukera? Ni upendo wa ajabu kiasi gani wa Yesu Kristo kuutoa uhai wake kwa ajili ya sisi. That is sacrificial love. Hiyo ndiyo DHABIHU ya PENDO. Unapenda bila expectation. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, kuna watu leo Mungu anataka awarejeshee upendo wenu.
Amen.
Ujue jirani yako huyo yamkini amekwama tu kwa sababu ya maumivu, amekwama tu kwa sababu amechukizwa, amekwama tu kwa sababu alisalitiwa na hayo maumivu yakaingia ndani yake ikawa kama ni mshale. Kuna watu leo wanaumwa vidonda vya tumbo, wanaumwa moyo, presha za kupanda na kushuka, kisukari, wala sio ugonjwa wa asili, hautokani na vyakula na mtindo mbaya wa maisha, unatokana na hali ya moyo. Moyo wako ukipona, magonjwa yanaondoka, taabu zote zinaondoka, depression inaondoka, msongo wa mawazo unaondoka. God needs your heart. Mungu anahitaji moyo wako. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu upate kuokolewa. Upendo wa kweli hauhukumu, upendo wa kweli unapenda kuokoa. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Watu wamependa giza kuliko nuru. Kupenda chuki, kupenda hasira, kisasi, kujivuna ni kupenda giza. Ni kupenda giza. Nuru haiwezi kukaa ndani yako kama ili giza unalikumbatia. It's the time to release yourself. Now is the time. It's the time now for you to celebrate Jesus, kumfurahia Kristo ndani yako, kwa sababu hakuna mwingine anayekaa ndani yako. Hakuna mtu aliyoposesi moyo wako. Hakuna mtu aliyoziba mirija ya neema ya Kristo ndani yako. Yesu alikuwa namna ya Mungu, lakini aliona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho. Akawa namna ya mtumwa ili atupate sisi. Ngoja nikwambie, kuna mtu unatakiwa ujishushe tu ili uokoe hatima yako. Kuna mtu unahitaji tu kumwambia samahani hata kama alikuumiza, ili upate amani ya moyo wako na uwe na kesho yako njema. Bwana Yesu asaidie sana. Mwambie jirani yako, jirani, unahitaji pendo la Mungu. Mwambie unahitaji pendo la Mungu.
Mwambie leo akubatize kwa upendo. Leo akubatize kwa upendo. Mwambie tena leo akubatize kwa upendo. Mwambie pokea urejesho wa upendo wa kwanza. Mwambie tena pokea urejesho wa upendo wa kwanza. Yesu nakupenda umali sana sana sitaki